Na swala la uchaguzi, uchaguzi wetu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Na mimi nakumbuka nilipita mwezi wa pili katika kila tawi, na hata hapa tulifanya kikao, tulipita tukahamasisha, tukawaelekeza, tukawashauri na kuwaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwanza wenyewe kuwa hai. Kuwa hai tafsiri yake ni kuwa mwanachama hai, kuwa na kadi, lakini kulipia kadi zetu za wanachama. Na tukafanya jambo kidogo kipindi kile. Lakini kipekee tumshukuru sana sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mwezi wa saba, nakumbuka ilikuwa kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 13 hivi, alileta kikosi cha vijana wetu kutoka makao makuu wakaja kufanya uandikishaji wa kadi za kielektroniki, na walifanya kazi kubwa, kazi nzuri. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi. Hayo yote huko tulikuwa tunaendelea nayo kwa ajili ya maandalizi yale ambayo tulizungumza mwezi wa pili na haya Mheshimiwa Rais aliyokuja kuyafanya mwezi wa saba, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba chama chetu kinakwenda kwenye uchaguzi huu kikiwa imara, lakini tunakwenda tukiwa wamoja, lakini tunakwenda tukiwa wengi. Ukienda kwenye uandikishaji ule wa kadi zile za kielektroniki, kwa taarifa ambazo tunazo mpaka sasa hivi ni zaidi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa jimbo hili la Mafia 29,600 na kitu. Makofi mengi kwenu. Tulikuwa wanachama kama 12 hivi kabla ya zile kadi, lakini mpaka leo tunapozungumza tuko 29,600 na kitu. Kwa kuna ongezeko hapo, ukichukua ile 12 ukitoa ni zaidi ya 17,000 ambao walikuwa hawajajiunga au walikuwa hawajapata zile kadi za kielektroniki. Kwa hiyo kimsingi, kwa maana ya maandalizi, kwamba tulisema tufanye maandalizi ya kina katika kipindi hiko chote na idadi hii tuliyokuwa nayo, ina maana tumejiandaa vizuri. Hasa wazee wangu, ndugu zangu, ule uchaguzi tulikuwa tunauzungumza kwamba kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye vitongoji vyetu pamoja na vijiji, upo mlangoni. Leo ni tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 10. Uchaguzi ni tarehe 27 mwezi wa 11. Ina maana ni mwezi wa ujao. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ukipiga hesabu kutoka leo mpaka siku ya uchaguzi tuna takriban kama siku 40 siku 40 ngapi? 47 hivi. Sio? Manake leo tarehe 10 mpaka tarehe 20 si siku 10, mpaka tarehe 30 siku 20, mpaka tarehe 10 tena 30, mpaka tarehe 20 si 40, mpaka tarehe 27. Kwa tumebakisha kama siku 46 hivi, siku ya 47 ndio nini? Ndio utakuwa uchaguzi. Kwa hiyo tuna muda mchache sana uliobaki. Kwa hiyo leo tumekuja kutiana shime, tumekuja kuhimizana, kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye huu uchaguzi kama tutakuwa hatujajipanga sawa sawa. Na kwenye uchaguzi huu kuna taratibu zake. Hatukurupuki tu ile tarehe 27 mtu akaenda kupiga kura. Tumeelewana eh? Kwa hiyo leo nimekuja kuwapa taarifa. Nadhani walitambulishwa hapa waandikishaji, lakini hawakusema waandikishaji wa nini. Tunaelewana vizuri eh? Ndugu zanguni, tuna zoezi la uandikishaji wapiga kura katika daftari la nini? La mkazi. Tunaelewana vizuri eh? Ehe. Tutawapa ruhusa kidogo hapa, mtendaji wetu wa kata atakuja kutupa miongozo japo kwa ufupi, kwamba tujue kwamba maeneo gani ndio ambayo yatakuwa yanafanya nini, Andikisha. Lakini angalau katika kila kitongoji kutakuwa na kituo kimoja cha uandikishaji. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza, kwa sababu sisi hapa sote ni viongozi na ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwanza sisi wenyewe tunakwenda kujiandikisha kwenye hili daftari. Lakini baadaye tunawahimiza wale wananchi wetu, wanachama wenzetu kwenda kujiandikisha kwenye hilo daftari. Sifa ya kwanza itakayomruhusu mtu kwenda kupiga kura ni kujiandikisha kwenye nini? Kwenye daftari. Yule ambaye hatojiandikisha atakuwa hana haki ya kwenda kupiga kura. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo hiyo ndiyo sifa ya kwanza. Nyingine zile ni za kawaida kwamba mtu uwe na umri wa miaka 18, sawa, uwe na akili timamu, uwe na nini, hivyo vyote ni mambo ya kawaida. Lakini la kwanza ni ile kufanya nini? La kujiandikisha kwenye lile eneo ambalo unaloishi. Kwa ndugu zanguni, tulisema na leo tunarudia kusema, lengo la chama chochote cha siasa duniani kikiwemo na Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Inaanzia huku kwenye vitongoji na vijiji. Na sisi dhamira ya chama chetu ni kushika dola, na hatuwezi kushika dola bila kwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kama lengo kuu la chama chetu, tuhakikishe sote tunajiandikisha ili twende kwenye uchaguzi. Tutakapokwenda kwenye uchaguzi tutakuwa na wigo mpana na nafasi pana ya kuweza kuchagua kiongozi ambaye tunayemtaka sisi au kiongozi. Dr. Samia, Dr. Samia, malipo yake Dr. Samia ni kumhakikishia miaka 5 tena. Tunaelewana? Lakini hatutaweza kuipata hiyo 5 tena kama hatujijiandaa au hatujampa vijiji na nini na vitongoji. Kwa sababu hawa ndio ambao yeye anataka afanye nao nini? Afanye nao kazi. Na hawa wa vijiji na vitongoji watokane na chama gani? Kwa sababu hawezi kupeleka pesa tena kwa mtu mwingine. Tunaelewana vizuri eh? Kwa ndugu zanguni, twende tukafanye maandalizi, tujitokeze kwanza wakati tutakapofika ndani ya chama chetu kuhakikisha tunakwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea. Wale wote ambao tuna sifa za kugombea kuwa viongozi, tukagombee kuwa nini? Viongozi. Na sisi wote tutakuwa na wajibu wa kumuunga mkono yule ambaye atakayepata nafasi ya kuteuliwa na chama chetu kwa ajili ya kushika nafasi hizo kwenye vijiji na vitongoji vyetu. Nimeeleweka vizuri eh? Wito umetolewa mkubwa sana kwa kina mama. Mwenyekiti wetu anataka 50% kwa, lakini 50 hii haipatikaniki kwa maneno. Inapatikanika kwa nyinyi kina mama kujitokeza kuchukua fomu na kugombea. Na bila shaka chama kitawapitisha. Tunaelewana? Mheshimiwa Rais ni mwanamke kama nyinyi. Si ndio? Anaongoza nchi. Kwa hiyo na nyinyi kina mama ametoa rai na wito kuhakikisha kwamba mnafanya nini? Mnajitokeza kugombea. Na nyinyi wenyewe kwa wenyewe msifitiniane. Sisi oye. Wake wanafitiniana, bwana yule naye sijui nini. Tunaelewana? Kwa hiyo hayo tena muache. Tutengeneze uongozi sawa, tujenge nchi yetu. Imeeleweka vizuri hiyo? CCM oye.